One more time, ndani ya Syli Classic TV. Mimi naitwa Casby Chade, multi-purpose kama kawis. By the way, tunakutana hapa tunapiga mastori exclusive kibao au vipi? Una chochote cha kuchangia ni Instagram, Facebook at Syli Classic TV. Leo niko future na moja kati ya washikaji ambao wanaimba mziki wa Singeli. And yes, of course, ndo msanii ambaye wa kwanza kwenye Instagram account yake amekuwa verified by the way kutokea kwenye mziki wa Singeli au vipi? Dulla Makabila huyu hapa brother.
Niambie mzee.
Inakuaje?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Sawa, mimi nataka nianzie na dressing code yako brother. Umekula kanzu alafu umeweka vipuli. Imekaaje hiyo?
Kawaida tu. Si unajua tumetoka kwenye ibada na nini, kwa hiyo ndo nimerudi home sasa hivi.
Inaruhusiwa lakini
Mimi naona ni sawa tu.
au vipi?
Kutoboa si sunna bwana. Yeah.
Sawa. Sawa. Twende kwenye mziki wako na hapo ndo ninapotaka tuanzie rasmi. Na mziki wewe unaofanya ni mziki wa Singeli, lakini umekuwa verified kwenye account yako ya Instagram. Hii imekaaje hii pia?
Verified mpaka wanapata, ina maana kuna vigezo ambavyo wao huwa wanaangalia. Umeona bwana? Wanakuangalia kwamba una ushawishi gani kwenye jamii, unafuatiliwa kiasi gani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi mpaka wamenipa verified, ina maana wameshaona hivyo vigezo ninavyo na nina huo ukubwa. Kwa hiyo nimefurahi sana na ni kitu ambacho kimenitofautisha na wenzangu. Yeah.
Sawa. Mziki wa Singeli ni mziki ambao vijana wengi wanatokea Uswahilini, lakini pia ni mziki ambao umeanzia Uswahilini alafu unaenda huko na sasa hivi umefika mbali sana mpaka Marekani watu wanacheza mzee. Mnajivunia kiasi gani kuona mziki wa Singeli umefika kule, umetoka Uswahilini umetoboa mpaka Marekani brother?
Kwanza kabisa niseme kitu kimoja kwamba Singeli ndo mziki ambao tunaweza kusema tunajivunia Watanzania. Yaani Singeli ndo kacha asili yetu. Tunavyozungumzia asili yetu ni kile kitu ambacho hata kama leo mtu anasema bwana labda India labda walete mziki wao, watakuletea masongi. South Africa watakuletea kwaito. Umeelewa? Kwa Tanzania mziki wetu ni Singeli. Bongo Flava ndio ipo na kila kitu, lakini Singeli ndio kacha asili yetu. Kwa mimi ninavyoona Singeli inapiga hatua kwenda mbali zaidi, naona kabisa kwamba Makabila ataendelea kuwepo, umeelewa? Kwa sababu leo hata kama utafanya Singeli utafanya ndio, lakini kama unapita kuchukua baraka za Bwana Dulla, anasikiliza nyimbo yako anakuambia toa hiki weka hiki. Umeona? Najijua nafasi yangu ni kubwa sana kwenye muziki. Kwa hiyo kama Singeli inafika international, ina maana kama Makabila naye muda wowote anaweza naye akawa international. Umeona? Na muziki ukawa mkubwa zaidi, kwa sababu muziki mingi ilikuja lakini ilikuwa inapita tu. Kwa hiyo naamini kabisa kupitia hili Singeli itaendelea kuwepo sana.
Sawa. Hapo hapo kwenye mziki huu hapa wa Singeli, wasanii wa Singeli, msanii kila akija, kwa mfano ni upcoming artist akiachia ngoma ikifanya poa mtaani, anajivisha uclown, anajiita king. Yani mziki wa Singeli kila siku tunamuona king mpya, sijui unanifahamu, umenielewa?
Ni kweli hivyo vitu vinatokea, lakini mimi nilikatazwaga kuongea na uongozi wangu sababu mimi napendaga sana ushindani, napenda kujibizana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi huwaga napendaga tu sana sana nakaga tu kimya. Mtu akitoa ngoma ikiwa kali sawa, kwa sababu ili uwe king hakikisha Dulla Makabila kapotea. Yaani Makabila ni kwamba kila anachotoa watu unaye unajua zile akiandaa show labda watu hawaji. Umeelewa? Makabila akiposti kitu hawamfuatilia, hawamlike. Umeelewa? Hapo mwanangu jiite king. Lakini kama wewe unaposti nyimbo yako, mfano teaser yako ya nyimbo ambayo ni ka video kanatembea labda sekunde labda 30 40, unaenda kupata like zako labda 200, afu mimi nadondosha picha tu ambayo nimeweka pose la kawaida tu na like zangu pale 5000, blaza endelea tu kunipa heshima yangu. Umeona? Na anajua kinachotokeaga hivyo ni kwamba wale watu wao wa karibu ndo waga wanawajaza vichwa. Ni kweli msanii yote anapoanza kutoa nyimbo kwa mara ya kwanza, sawa, anakuwa na moto sana. Na mimi nakuwa nakaa tunawaangalia, najua huyu bwana huyu nimpige pigo gani. Mimi niko hivyo mwanangu. Hata utoe nyimbo ngapi, ziwe kali kiasi gani, mimi najua natoa kitu gani na nafasi yangu inabaki pale pale. Kwa hiyo hiyo kitu ipo na naonaga sana watu wasanii kama watatu wawili washafanya hivyo. Umeona? Kwa mimi nafurahi tu. Naona yes, kumbe wanaiwaza nafasi yangu. Wanaona yes, wanaiwaza nafasi yangu, wananifikiria, umeelewa? Wanatamani wawe pale alipo Dulla. Kwa mimi mwenyewe wanapofanya vile ndo nazidi kupata morali. Kwa kitoa ngoma na kusukumia ngoma. Yeah.
Sawa, Dulla, twenzetu kwenye mahusiano yako sasa hivi, na nimepata taarifa kwamba umeachana na Devota ambaye alikuwa anajulikana kama Devota Makabila, lakini sasa hivi una mpenzi mwingine ambaye ni Marekani pia, umenielewa? So naweza kusema kwamba Dulla wewe ndo msanii wa Singeli ambaye una bahati sana na kudate na wa kina dada kutokea Marekani.
Sio Marekani. Sio Marekani. Ni Mswahili ila anaishi kule. Yeah.
Anaitwa nani?
Bwana meneja, niseme jina. Rayma.
Sawa, tuachane kwanza na Rayma. Nataka tumzungumzie Devota kidogo, kwa sababu kuna siku nilikuwa naangalia interview akasema, akaulizwa ni kitu gani akiwa mbali na Dulla Makabila na Kimis, yeye akasema harufu ya boxer ya Dulla Makabila. Ile ilinichukua sana, nikasema harufu ya boxer ya Dulla Makabila ikoje? Umenielewa? Inanukiaje ama inanukaje mzee?
Sijui alikuwa na maana gani, lakini mimi sidhani kama ni sahihi kumuongelea kwa sababu sikuwaga na mahusiano naye. Umeona, sikuwa na mahusiano naye, ila watu walikuwa hawajui wala hawafuatilii hicho kitu. Lakini sisi tulikuwa tu kwenye kutengeneza baadhi ya attention na tumeshamalizana. Kwa hiyo hivyo yani, umeona.
Na stori za chini chini ni kwamba ulimpokonya Lava Lava.
Hivyo mimi vitu hata mimi pia niliviona kama ulivyoona tu, mimi pia hivyo niliona juu juu. Swala likawa limeishia juu kwa juu, lakini ni hivyo, nipo kwenye mahusiano hayo ambayo nimeyazungumzia hapo. Na sitaki matatizo jamani, sasa hivi nimetulia, yani hapo kwenye nimuelekeza mje huku basi tu, na waheshimu sana. Lakini
Sawa, tension ipi ambayo ulitengeneza wewe na Devota? Ni ile ambayo alikupaka yeye mwenyewe, anasema alikupaka ile makeup na kukuwekea oh, that thing uonekane mwanamke kwa ajili ya ile ule wimbo wako.
tuli act kama wapenzi na nini, ni vitu kama hivyo. Kuna vitu tu mwenyewe alikuwa anataka afanye vitu vyake viende. Kwa hiyo haikuwa serious, haikuwa kweli. Labda niseme hivyo, nitakuwa naeleweka. Haikuwa kweli kabisa.
Ulilipwa kuhusiana kwa ajili ya hicho kitu, si ndio?
Yeah.
Shilingi ngapi?
Huwezi kutaja ndugu yangu, huwezi kutaja.
Sawa, vipi kuhusiana na ile issue ambayo ili trend sana mtandaoni na baadaye tukaona ukaachia wimbo ambao unasema ungekuwa dem, we mwenyewe ulionekana unacheza kabisa mziki na unajilembua unajishebedua mule, umenielewa bwana? Ilienda mbali sana ile mpaka watu wakawa wanasema sasa wasanii wa Singeli wamepatwa na nini? Kwa sababu juzi tulitoka kumuona Meja Kunta na issue yake ya kujizushia kifo, Dulla Makabila, baadaye kesho kutwa yake ukaja na kuonekana mpaka watu wakawa wanasema mziki wa Singeli sasa hivi watu wanafanya drama ambazo zinaenda zinavuka miles, sijui unanielewa?
No, mimi ilikuwa ni kwa sababu ya jambo langu. Na hata hivyo tulikuwa pale tunaji make up kwa sababu ya video, umeelewa? Yeah. Tulikuwa kile ni kipande, tulikuwa ni behind the scene ile, tulikuwa tunashoot video kuone kama wanazingua kama vile.
Sawa, Dulla, umepangiwa nyumba na huyu mpenzi wako sasa hivi uliotutajia hapa.
Siwezi kuzungumzia hivyo vitu na tungeruka tu swali, tuangalie swali jingine linalofuata.
Kwa nini hutaki kuzungumzia hiyo issue? Ni kweli kama sio kweli tuambie tu, kamera hizo hapo brother.
Siko tayari kuzungumzia. Nikiwa tayari nitazungumzia kila kitu. Utafika muda yeye atakapokuja pia tutazungumza naye pia vile vile. Tutaongea vingi tu kwa sababu nao niko serious. Tutajua vitu vingi tutaongea, usijali.
Sawa, tuanze tu kwa Miss Buza brother. Miss Buza ni ngoma ambayo sasa hivi iko trending namba 1 YouTube, si ndio?
Yaani ile sio ipo tu. Yaani ile ipo namba 1 na haina mpango wa kutoka namba 1. Yaani Miss Buza iko namba 1 na haina mpango wa kutoka namba 1. Kama kungekuwa kuna namba nyingine zinafuata mbele huko, sisi kwa kweli Miss Buza ingefika kwa sababu ile nyimbo ilishatabiriwa kubwa toka tuko studio. Umeelewa? Nakumbuka Vani akaniambia, mdogo wangu, hii nyimbo inaenda kuwa tatizo ile. Nikamwambia leo mimi nakuamini. Umeelewa? Nakuamini. Na uzuri wake mimi na leo yote tuna waganga wazuri. Kwa hiyo ngoma ilivyotoka tu kama unavyoona mwanangu sasa hivi kila kona Miss Buza. Nashukuru na furahi, inaonekana kwenye nafasi nzuri sana.
Kwa story ambazo niliambiwa ni kwamba ile ngoma Ray alikuta studio tayari shaisha, akaona hii ngoma kali, akaona bora afatishe ulichoimba afu ukawekwa kwenye baadhi ya ile mistari, yani kwamba wewe ulishaimba ile nyimbo tayari.
Sio kweli, sio kweli, ni uongo. Una vitu vingine vinazushwa tu, si kweli. Yaani mimi kama ingekuwa kweli ningezungumza, sababu hii sio interview ya kwanza.
Umeona, sio interview ya kwanza kufanya baada ya ile nyimbo. Leo ile nyimbo ametengeneza mwenyewe, idea akatafuta mwenyewe, melody katafuta mwenyewe, sawa. Mimi leo kaniita pale nyimbo imeshaisha mzee. Yaani mimi mwenyewe kwanza nikajiuliza huyu alikuwa na nani studio? Alikuwa na Sholo Mwamba, alikuwa na nani? Yaani najiuliza sipati picha. Huyu Bongo Flava anawezaje kufanya vitu vyote peke yake? Umeona, kuona nikaona kwamba du kweli Singeli sasa inafika pazuri. Kwa hiyo mimi hata nilivyoona vile kwanza kaimba, sikufichi mwanangu, mimi sikukosoa chochote. Yaani nilivyoona tu moja kwa moja nikaipitisha. Tukaongezea tu baadhi ya vitu, maneno maneno tu mbele kidogo kule ya kuchezesha chezesha na nini. Nikatia sauti. Hata kama tunatia sauti akaniambia mdogo wangu, weka sauti humo. Wewe imba, mimi akaniambia wewe imba mdogo wangu, baadaye mimi nitatoa sauti yako nitatia sauti yangu. Nikasema poa, lakini nikafanya kwa roho safi. Basi nikaingiza sauti, nikaingiza sauti. Akaniambia Dulla, nakuacha humo mwanangu. Unajua wenge, kisha kupata wenge. Mwana laana utavisibuza. Da. Basi nauliza jamani, nampigia simu DJ wangu akaniacha umo kanitoa. Ananiambia kwani akutoe bwana? Tupo. Mpaka nyimbo natoka ile featuring ile Dulla Makabila. Akasema da kweli Mungu mkubwa. Kwa ni hivyo, lakini sio kama eti nyimbo mimi nilitoa sijui eti afu yeye akaja, sio kweli. Ni watu tu wanazusha zusha.
Sawa, kilichoimbwa mule ni kweli kwamba wanawake wa Buza wako vile mzee?
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli. Yaani mi Buza sio mwenyeji. Sijawahi kukaa Buza, sina ndugu Buza. Lakini Buza ni unavyozungumzia Buza design fulani kama unazungumzia Uswahilini hivi, umeelewa? Lakini Buza kumekuwa kuna umaarufu mkubwa sana. Na angalau hata kwa vibao kata hivi wakiandaga watu wa Buza. Hamna mtu anayekaa nyumbani. Umeona? Yaani ni hivyo, yani Buza imekuwa sehemu ambayo imepata sana umaarufu kwenye masuala ya mitandao na nini. Buza kumekuwa pakubwa sana. Sasa Buza kama Buza leo anaposema wanawake wa Buza, kuna vingine bwana leo kazidisha bwana, nisiwe muongo bwana. Kuna vingine leo kazidisha, kama mwanamke kupita dirishani. Daladala, unajua mwanamke apende shuruba mwanangu. Sasa leo si dirisha gani kalizungumzia yeye, kanichanganya pale, hata mwenyewe kanivuruga. Nikamwambia da blaza, kweli Buza umewaponda, lakini kwenye daladala wanapita dirishani. Umeona? Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo 80% labda tuseme maneno ya kweli mnalongeleka yale kuhusiana na wanawake wa Buza.
Video imeshutiwa Uswahilini kabisa, ni maeneo gani yale?
Ile ni Manzese, tumechanganya changanya location. Manzese tumeenda Magomeni Kagera kidogo, tukaenda kidogo Kinondoni. Yaani sehemu nyingi nyingi tumeshoot. Tunapoona tu sehemu ina image nzuri ya kiuswazi, tuna confirm kisha tunaenda kufanya kazi.
Sawa, Meja Kunta saizi anatembea na bodyguards mzee. Vipi kwako?
Sidhani kama kwangu ni na haja ya bodyguard kwa sababu sikujitengenezea huo utamaduni, umeelewa?
Lakini Dulla ni mkubwa.
Sijakataa, kwani bodyguard ndo anafanya uwe mkubwa? Sio kweli. Sio kweli. Yaani unataka kuniambia kwamba mtu akitembea na bodyguard ndo mkubwa? Hapana. Yaani unajua ni hivi. Nahisi pengine kwa sababu kuna siku niliongea na meneja yake akanigusia kwamba da bwana Meja watu bado wana mind kwa sababu ya ile skendo yake ya kujisingizia kafa na nini. Kwa hiyo pengine hofu ile ya watu kukuataki na nini, unaelewa? Lakini ukisema ukubwa ni kumkosea Mwana FA kwa sababu Mwana FA ana bodyguard na msanii mkubwa. Sawa? Tukitoa Mwana FA kuna wasanii wengi, sawa? Kuna AY ana bodyguard, umeona? Kuna mtu kama Jux atembea bila bodyguard, umeelewa? Billnass ana bodyguard. Kwa hiyo usiseme ukubwa kwa sababu ni bodyguard, no. Ila tu ni kila mtu ana misingi yake aliyojiwekea. Mimi leo nikifanya hivyo nitaonekana anafanya kwa sababu fulani kafanya. Umeelewa? Sasa mimi sitaki hicho kitu kitokee mzee baba. Mimi nataka nifanye kitu ambacho mimi ni king bro. Kwa hiyo nitajaribu ku create tu vitu, nitakaa mwanangu Yankila mimi namuaminigi sana, ule ni Mr. Idea. Kwa mtu kama Msodoki nikikaa naye anaweza akanibunia mavazi yale kama ya Black Panther. Unajua wale watoto wa kike wana vitu kama hivi, kama mikoki fulani hivi, wana vi mini fulani hivi, wana mavazi yao, yani hata ukitokea nao sehemu hivi mwanangu, mtu ana yes, mfalme kaingia. Kwa hiyo nisiingie tu sehemu tu, hapana. Bado nipo kwenye kujitafuta. Kujitafuta afu mimi wataona mimi naingiaje.
Sawa, umekaa sana na Young Killer. Ni kweli anatembea na toka na Jack Wolper?
Siwezi kujua kwa kweli. Hata mimi mwenyewe pia na hivyo vitu naviona tu mtandaoni kwa sababu Kila ni mwanangu sana, lakini hatunaga uwana wa kujoin muda mwingi. Lakini ni mtu ambaye nikikutana naye popote tutasimamisha gari, tutasalimiana. Akiniona popote atanishtua, tutazinguana. Kila mimi ni mtu wa kunizingua sana. Yaani nataniana naye sana Kila. Kwa hiyo ni mtu wa hivyo. Kwa sababu mtamu anaweza akakaa tu akaamua tu anizingue tu akanipigia tu. Oya Makabila, vipi kuna 1 2 3 ni hivyo, lakini sipigagi naye story nyingi. Yaani hata marafiki ujue unawagawa. Kwa kuna marafiki unakuwa nao kwenye distance kubwa na nini. Kuna marafiki unakia distance, kuna wengine wanakuwa karibu sana. Sasa mimi na Kila hatujakia na distance kubwa, lakini sisi wenyewe tu mitikasi zetu labda pengine hazifanani. Yaani hatuongee lugha moja kwa swala zima la ratiba za maisha ya kawaida. Umeona? Tukiwa kwenye mafestival huko tunakuwa wote. Lakini maisha ya kawaida hivi utakuta ratiba zetu zinapishana, lakini ni mwanangu ambaye namkubali sana. Natamani muda wote niwe naye sababu nakiamini sana kichwa chake. Na kuhusiana na swala la kutembea na Wolper, hata mimi pia nimeona kama ulivyoona wewe. Ya labda tuongozane mimi na wewe, tuanze kwa Jacqueline Wolper tumuulize, tukitoka hapo tuende kwa Ankila, tukiachana nao tutakuwa tumejilizisha.
Sawa, wasanii wa Singeli mnabaniana kiasi kwamba kunakuwa na kolabo chache au hakuna kabisa kolabo ya kati ya msanii wa Singeli na Singeli mzee. Imekaaje brother?
Yaani kolabo zipo ila hamna kolabo za wasanii wakubwa wa Singeli. Nisikilize hapo hapo. Yaani ni hivi. Kolabo zipo. Yaani usisema kolabo zipo. Hapa naweza kuplay kolabo hata 8, hata 30, zipo nyingi kila siku watu wanafanya. Lakini wanaofanya ni wale ambao wako chini, wanaamini kabisa kwamba Mungu akipenda sisi wenyewe kwa wenyewe tutainuana. Sawa. Hata mimi mwenyewe kipindi niko mdogo, sijakuwa Dulla Makabila bado, nilishafanya kolabo nyingi sana na wanangu. Nyingine ukiniplay hapa nasema da. Yaani kuna watu nimewapaisha mule kiwasikia sasa hivi nasema hey, kwa hivi yupo, unajua zile. Kwa kolabo zipo, lakini wasanii wa Singeli sisi ambao tumeshakuwa kwenye map tayari. Tuna staili fulani za kila mtu kujiona yeye ndo bora. Kila mtu anataka aanzwe. Sawa. Kila mtu anataka ndo yani mwenzie amshobokee. Umeelewa? Inafika time mtu hata mnaonana hivi hata yani wewe kumfuata mwenzako unaona kama vile utampa credit. Umeelewa? Au kumsifia mwenzako unaona kama utampa credit. Kwa hiyo sijui shida inakujaje kwamba wasanii wa Singeli wengi tuna ushamba wa star, kwamba tunaona kwamba bwana mimi nimpigie fulani nifanye naye nyimbo, haiwezekani. Yaani umeona kama hapa nilivyosema kwamba Rayvanny nyimbo yake nimekuta kashaifanya mpaka nikahisi iko na Sholo Mwamba studio. Sawa. Mwingine asingeweza kumtaja Sholo Mwamba, ngeona nitaonekana namuongelea, au kumtaja Meja Kunta ngeona nitaonekana mimi kama kwa nini muongelee nani style. Kwa hiyo nazungumzia Bongo Flava nani wasanii wa Singeli wakubwa, tuna hizo style kwamba hatupendi kupiga madude wenyewe kwa wenyewe tukawashtua watu. Umeona? Na kwa sababu hatupendi kupiga madude wenyewe kwa wenyewe, sababu kubwa ni kwamba kila mtu anajiona yeye ni bora kuliko mwenzake. Mimi kwangu, mimi sina noma. Mimi yoyote atakayejichanganya. Yaani nasema kwa sio atakayekuja kufanya, atakayejichanganya. Maana ukifanya collab na mimi baadhi umejichanganya. Yaani umejichanganya, hutoamini. Hata atoke Yesu muandike yote nyimbo. Yaani nakukalisha tu lazima, kwa sababu unajijua vizuri. Ukiimba sana na kuama. Ukijifanya na lapu na kuama. Mimi naimba ni yani naimba kila staili. Umeelewa? Kwa hiyo ni hivyo mzee wangu. Yaani hapa nachosubiri tu kama kuna yoyote atakayejichanganya kufanya na mimi collab limkute jambo.